Chris anasema mama, naomba niombee kwa baba aimbe wimbo wa Kale Nilitembea. Huu wimbo unanibariki sana mama, atakuimbia tu.
Haya, kwa kuwa ni ibada tunaimba wote pamoja na wewe mwenyewe.
Wish.
Kale nilitembea nikile
Nikilemewa dhambi,
niliko
nilikosa msaada
uli
kuniponya mateso.
kale
Kale nilitembea
nikile
nikilemewa dhambi, nilikosa msaada
niliko uliko
kuniponya mateso.
usifi
Usifiwe msalaba wa Yesu, ulisifiwe kaburi la Imanueli, linalozidi yote.
nisi ninalo
Haleluya, asifiwe Mwokozi.
euzi
Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Imanueli, linalozidi yote.
nisi elalo
Haleluya, asifiwe Mwokozi.
asifi. Leo nimesema niko nataka niwe baraka, niwe sehemu ya baraka ya mioyo yenu kwa wengi mtakaofuatia ibada usiku huu.
Amen.
Anasema kwamba famili ya Washari mna
Wana mashairi.
Ngoja kwanza, huyu mchungaji, naomba uniombee, tumbo linanisumbua sana. Huyu Furaha anasema amen. D anasema mlikuja wakati nipo Ruhororo Sekondari, hakika nilibarikiwa sana. Naona kama kwenye ile elimu ile ya mshike sana elimu ile huwa hawaisahau Ruhororo ile. Philbert anasema mchungaji barikiwe sana. Emmanuel anasema kwamba mchungaji, naota sana ndoto za ajabu, naomba uniombee. Shuku shuku. Nawapenda sana wazazi wangu. Amani anasema kwamba familia nzima mna vipaji kweli, nyie mmebarikiwa. Amen. Karibu mzee. Kuna watu wameendelea
Huyu aliomba aimbiwe wimbo amerudisha shukrani.
be?
Aliomba aimbiwe kaimba tena.
Aha, aliyeomba wimbo, okay, aliyeomba wimbo Chris anasema kwamba asante baba, mpaka nimetoa machozi. Amen baba, amen. Mtumishi Herbert anasema unavyoimba wimbo nilikuwa nawaza kuja kuwasha kinanda hapa. Nikija.
Fedha imechelewa.
Huyu anasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mchungaji, naomba uniombee, najawa na house, naitwa Nora.
Yesu Kristo Mungu aliye hai, sawa na imani ya mtu huyu aliyo nayo kwa neno lako na kwa jina lako, huyo pamoja na wengine wote ambao wangetamani kujitokeza watake maombi.
Amen.
Jambo kubwa tu, ikiwa amekusudia kuwa mwema, mtakatifu, kugeuka, kwa maana yako magonjwa na madhara yanayotokea kwao kwa sababu ya ubaya wa matendo yao. Hivyo yoyote aliye na kusudi la kugeuka na kuwa mwema na amekaliwa na mkono wa shetani juu yake kwa namna yoyote, neema yako na mkono wako wa rehema uwe juu yake usiku huu, katika jina la Yesu Kristo takatifu na lenye nguvu, na kwa damu ya thamani yake Yesu Kristo. Mungu, gusa maisha ya watu hawa katika jina la Yesu, amen.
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 Hapa Mendez anasema Mungu atusaidie sana. Alafu Jimos anasema mbarikiwa binafsi nakupenda sana wewe na mama, nawaombea sana mema.
na poleni kwa yote yaliyotokea. Pia naomba nikwambie kuwa naliona kanisa lako mbali sana, naona ushindi mkubwa ikiwa unafanya ya haki. Kuna wakati najiona mimi ni familia yako, lakini siku inakuja na kila mtu ataelewa jina Mbarikiwa. Barikiwe sana sana. Hapa Jemo anasema ni mteule wa Mungu. Cliff anasema mchungaji na baba yangu, naomba ikikupendeza imba wimbo wa KALE NILITEMBEA tafadhali baba. Atakuimbia siku nyingine. Mwinjilisti Baraka anasema nakupata mtume.
Wanatafuta majibu juu ya maisha yao, wamepata nafasi ya kusikiliza haya tunayoongea, wanatafuta majibu katika haya.
Amen.
E Mungu uliye kweli, turehemu, utukumbuke watu wako wa Tanzania na watu wengine wote walio mahali popote wanaolia, kutabika, kusumbuka, kuumia.
Ndio. Ndio.
Mkono wako wa rehema na mapenzi yako ya milele na huruma zako Mungu ziwe juu yetu. Uwe faraja kwa yeyote ambaye usiku huu anasikiliza ibada hii.
Amen.
Neema yako na mkono wako na makusudi yako naomba yasimame juu yake.
Amen.
Ndio, ndio, ndio.
Ikaweko maana ya kusikiliza kwake kipindi hiki na ibada hii.
Amen.
Ikaweko maana kwa rehema zako tu na neema yako tu.
Hallelujah.
Ndio, ndio.
Mkono wako wenye nguvu, pendo lako, neema yako, rehema zako zitangulie, ziwafunike watu wako ambao usiku huu wengi wao hawajalala na wengine watawahi asubuhi kwenda makazini, lakini usingizi umepaa, umeondoka kwa sababu ya maumivu walionayo, maswali walionayo, uchungu walionao.
Ndio. Ndio.
E Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu, tunakuamini, tunakutegemea, na naomba kwa maombi haya, mimi niliye mjoli wako na mjumbe wako, uwarehemu watu hawa, uwasaidie watu hawa, funika maisha yao
Ndio.
Amen.
hadi wakati mwingine utakapotukutanisha nao tena, likaweko jambo jipya limetendeka juu yao, juu ya miili yao,
Amen.
Ndio.
juu ya fahamu zao, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Amen.
Amen.